Wangu ni aje? Natumai mko wazima. Hey, leo tupigeni story. Let's beat stories. Like stories zenye zishai kuhapenia mahali hapafai kuhappen. Ni stories zinahapeni, hii ni kawaida, yes, lakini zimehappen mahali haifai kuhappen. Ni story kama gani? Yeah. Mimi nakumbuka kuna hii siku nimeamua kabisa leo ni mimi na Mungu, mimi na Mungu. Nikaamua niketi kiti ya mbele. Kumbe shetani naye ameamua hiyo siku ni yeye na mimi. Kiti ya mbele vizuri ndo mahubiri yanipate, nipate upako. Pasta akihubiri baraka za kwanza kwanza zinipate. Nikiwa pale mbele, mawazo yakatoka kanisani yakaenda kwa bibi ya pasta. Akili kaanza kufikiria, gai au na bibi ya pasta venye ni mrembo. Hivi pasta na bibi yake wanatumia stailo gani? Unajua ukiwa na haya mawazo kama binadamu wa kawaida, kaabdara kataamuka. Kakipiga saruti, katakuwa kanaitika tu kakipiga saruti kwa sababu ni kitu unafikiria. Kumbe naye pasta ameamua hiyo siku hawa watu wa hapa mbele ndo wanaanza kutoa sadaka. Na ukiangalia mfuko wa sadaka iko kule nyuma, ni lazima usimame, utembee, uende, watu wote wakuone ndo utoke. Na kabdara kameamuka hiyo siku, nakwambia wakurugenzi, nilitembea mfuko, mikono ikiwa kwa mfuko, unatembea na stairu hivi, mikono ikiwa kwa mfuko. Todo unajiuliza nitafanya aje juu nishapatikana, what will I do? Ni nini ishai kuhapenia mahali haifai kuhappen. Tupatane kwenye next story. Ndagethie.